Unajua katika maisha ambayo yaliyopita nimepitia mambo magumu sana, lakini namshukuru Mungu toka nilivyokupata wewe. Naishi maisha mazuri, maisha yenye furaha na amani na upendo pia ndani yake. Lakini toka kipindi ambacho umefukuzwa kazi, maisha yetu yamekuwa ya tabu sana. Maisha yamekuwa ya shida. Yaani inafika kipindi tunakosa hata kitunguu ndani. Mimi hayo maisha siyafurahii na sina raha nayo, kwa sababu kuna leo na kesho tunaweza tukapata watoto au watoto tutaishi vipi wakati hatuna pesa? Mume wangu, mimi nilikuwa na wazo.
Unajua mke wangu, kwanza kabisa usiwe na wasiwasi, maana hata mtumishi wa Mungu Ayubu alipitia katika magumu mazito kwelikweli, mke wangu. Lakini kumbuka kuwa magumu yanapokuja, basi na mazuri pia huwa yanakuja. Kwa hiyo mama mtumishi, usiwe na wasiwasi, wewe nipe tu wazo lako, tutalifanyia kazi.
Mume wangu,
Naam mke wangu.
mimi wazo langu nilikuwa nataka nijiunge na magrupu ya WhatsApp yanayojihusisha na masuala ya uuzaji wa wanawake.
Yaani uuzaji wa wanawake wa namna gani? Niweke wazi kidogo mke wangu, unajua nashindwa kuelewa kidogo.
Usijali, utaelewa, lakini unatakiwa usiwe na wivu, unatakiwa upunguze wivu mume wangu, sawa?
Sawa mtumishi.
Ni hivi, nitakuwa naenda nalala na wanaume, naleta pesa nyumbani, pia tutakuwa tunatoa zaka, tunakizi masuala ya nyumbani.
Yaani unalala na wanaume?
Ndiyo mume wangu, kwa ajili
Jesus Christ. Jesus. Oh, Susan. Karibu sana. Amina, habari ya uzima? Ndio, salama. Karibu sana. Karibu sana Susan. Susan, samahani sana kwa usumbufu, maana Mungu amenipa neema, nikaona ni vyema nikushirikisha juu ya neema hii. Lakini pia kabla sijaendelea zaidi, naomba kwanza tumshukuru Mungu. Mtakatifu wa amani, asante kwa neema yako, asante kwa ajili ya mwanao Susan. Tunakushukuru Mungu maana umemfikisha mahali hapa akiwa salama. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tunaomba tukiamini, amen. Susan, unajua ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Mungu aliona Adamu sio vyema awe peke yake, hivyo akaona ni vyema ampe msaidizi. Lakini katika kitabu hiko hiko cha Mungu unaona kabisa kwamba anasema mwanaume ataiacha familia yake na kuambatana na mwanamke. Kwa hivyo Susan, nimeona nikushirikisha juu ya neema hii, maana naona kabisa ni mpango ulio mzuri mbele za Mungu. Susan, jana usiku wakati nimelala ilinijia ndoto.
Ilinijia ndoto, na ile ndoto nilikuwa nipo katika maombi mazito. Nipo katika msitu mkubwa sana ambao kwa macho ya kawaida au kwa roho ya kibinadamu siwezi kupata picha ni msitu wa aina gani, lakini wakati naendelea na maombi ilinijia sura yako, na wewe mwenyewe kwa mdomo wako ukatamka kuwa Mungu amenichagua mimi kuwa mume wako. Nikaona kabisa ni jambo la heri, ni jambo linalompendeza Mungu. Nikaona ni vyema nikushirikishe juu ya swala hili. Sasa pengine nataka kujua, labda pengine na wewe Mungu amekupa kuona ufunuo huo.
Hapana baba, Mungu hajanionyesha hilo jambo, lakini ni jambo jema pia, jambo la neema sana. Mimi ningeomba nipate muda kidogo ili niweze kuingia magotini, niweze kufunga na kuomba ili Mungu aweze kunijibu.
Sawa sawa Susan, na Mungu akutie nguvu sana.
Amina baba.
Mungu akutie nguvu, lakini pia ni vyema upige goti ukimwomba Mungu. Kama unaweza kufunga, funga ukimwomba Mungu. Muulize Mungu juu ya neema hii. Maana agano la Mungu ni kuona ndoto hii ikitimilika. Maana mimi ni mtumishi wa Mungu na bado sijaoa kama unavyofahamu. Hivyo nikaona ni kibali ambacho Mungu amenipa. Hivyo nimeona ni vyema nikushirikishe juu ya swala hili.
Amina baba, nashukuru sana.
Sawa sawa Susan, usijali, ni hilo tu nikaona nikushirikishe, maana ni jambo zuri.
Baba, mimi ningeomba ni kuache kidogo, maana nilikuwa naelekea kanisani kwa ajili ya kufanya usafi.
Utatusamehe kama nilivyokuambia mwanzo, maana kidogo. Aya, asante sana Susan. Aya, Mungu akutangulie sana. Amina, amina.
Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Kutenda mema kwa mumewe, wala si mabaya, siku zote za maisha yake. Kutenda mema kwa mumewe, wala si mabaya, siku zote za maisha yake.
Wanawake tega sikio, msikie vizuri. Mabinti jifunzeni sifa za mke mwema. Mke mwema afanana na merikebu za biashara zenye chakula kutoka mbali mbali, tena huamka kabla haujaisha.
Shoga zangu niwaambie sasa. Msikati kaja mbilikimu pale, si nikajua na hela. Ambia haya, karibu karibu, kuingia ndani nini na nini. Sho sho.
We.
Hamaliza, anataka kuondoka. We nipe langu. Oh, hela mimi nimempa Salanya. Nipe langu. Nimemalizana na Salanya, nikamwambia nipe langu kaka. Nimeshampa Salanya hela.
Inahusiana nini
Nikamkamata kwanza, alikuwa anatoka nje, nikamkamata.
Ehe.
Kaambia wewe leo utaitoa.
Huyo mbiliki mshua naiweza.
Nikamkamata nakwambia hapo mlangoni, nikamrudisha ndani. Kaambia humu ndani utafua, utadeki, utaosha vyombo, utapika. Mimi guju.
Shogangu na akili.
Namkomesha.
We, makubwa nyinyi jamani.
Na ukamkome.
Ehe.
Kaambia.
Bora wewe shoga yangu. Nikakutana na mbabu. Babu ana hela huyo. Babu ana hela huyo. Lakini sasa kilichonikuta, Yaani mngesikia Melina yupo Segerea, Melina yupo Segerea. Yule babu nakwambia babu mpaka kazimia.
Acha bwana.
Babu anavojisheua anaweza, babu anaweza shughuli zilo kitandani. Hawezi hata kidogo.
Anakata roho.
Ai, mimi mwenyewe niko na ugwadu wangu. Kitu gani?
Halo.
Ehe, shogangu, yaani bora hata nyie, afadhali ya kwenu walioyakuta kuliko mimi ya kwangu yaliyonikuta. Nimekutana na mwanaume dada. Hawa wanaume wa Kongo hao tunasemaga wana hela. Ndugu yangu, kitu nilichokutana nacho. Mkongo dada so Mkongo, mtoto dada so mtoto. Upo? Yaani mtoto wa kike mama, nikajikuta yaani mimi na kachupi kangu hako vumbi.
Weji wa kukimbia mzigo.
Nilichokutana nacho rafiki cha mtoto. Nakwambia Mkongo so Mkongo shoga.
Shoga yangu, nimekumbuka.
Ehe.
Mwanzo nimepata mchumba.
Mchumba?
Kanisani naposali. Na nyie mwe mnakumbuka ibada. Fanyeni lakini ibada mnakumbuka. Nimepata mchumba kanisani, mzee wa kanisa anataka kunioa.
Toba. Toba, yule toka shetani, toka shetani.
Huyo.
Wewe huyo.
Hey, Mungu wangu.
Nataka kuolewa.
Na biashara yetu inakuwaje?
Nataka niachane nayo kabisa.
Wewe huyo. Wewe. Kazi toka ukiwepo mdogo mdogo. Unaweza kuacha shoga yangu?
Shogangu, tulia.
Siwezi kuacha.
Shogangu tulia. Hivi shogangu, hivi wewe ina maana sasa hivi ulimwengu huu wa sasa hivi, hivi kweli kuna wanaume wa kukuoa wewe kweli sasa hivi? Eh? Kabisa kwa akili yako unavyoona wanaume viswaswadu, hivi kweli kuna mwanaume wa kukuoa wewe?
Wapo, kwa sababu ameonyeshwa kabisa na alikuwa amelala afu akaoteshwa kabisa kwamba amechaguliwa, yani mimi nimechaguliwa kuwa mke wake.
Subiri ni shoga yangu.
Kwa mimi ni handsome.
Nakupa ushauri wa bure shoga yangu. Utanikumbuka baadaye.
Sio nakumbuka, nimemuona kwanza mtu mwenyewe.
Hebu mimi nikuulize swali
Tumuone, tusimuone, masuala ya kuoresha pito na wakati zilipendwa bibi.
Handsome.
shogangu, mimi nataka nikuulize tu swali.
Oh, hivyo sasa.
Kwa hiyo
Hivi wewe, si uliolewa na mchungaji?
shogangu, umejuaje? Ndio nilichotaka niwasimulie. Iko hivi. Mwenzenu nilipata mwanaume mchungaji. Bwana, nikapata yule mwanaume, yani yeye kila siku mama ni mahubiri, ni mahubiri. Ndugu yangu, ile mishe ile kwa mwezi
Mara moja.
mara moja mtu yuko busy.
Bwana Yesu asifiwe.
Umejuaje? Yaani kila saa yeye, Bwana Yesu asifiwe, sijui nini na nini, sijui Luka mstari wa ngapi. Nakwambia ile mishe kwa mwezi mara moja. Yaani hawa wachungaji wanaojiita wachungaji hawa, alafu cheki huko nje anavyotoa. We!
Jamani, kuna maisha baada ya hapa, kuna kubadilika.
Na kuna hela baadaye. Unaelewa? Maisha yapo.
Oi, oi, oi. Mambo vipi?
Poa,
Poa vipi?
Poa poa.
poa vipi?
Shwari.
Fresh kabisa.
Fresh.
Poa.
Naona wote mmependeza kinoma yani.
Kama kawaida yetu.
Suzi kama Suzi, kama chinja kuku kwa mdomo.
Wewe nawe mbona umechelewa?
Namuona hapo Mary, Merina kapendeza, Rasta.
Niambie.
Yes, nakuona madude fulani
So kama kawaida yangu ndugu yangu
Mapiano. Na mambo fresh again.
Poa.
Fresh vipi?
Michakato.
Shwari.
Naona mmefika mmekuja kuripoti ofisini, au sio?
Mm.
Fresh haina noma. Niambieni.
Tupe ripoti.
Kuna mtu kanasa huyu.
Fresh, ndio nataka niweke bando hapa fresh, tuone tunafanyaje hapa maana michakato iende sawa, au sio?
Vipi, hajanasa hata mmoja mshikaji?
Tulia, mbona kama noma, tulia.
Bwana sina hela ndugu yangu.
Afu wewe kwanza hata kunitoa hela bando na kwa mgumu kinoma rafiki yangu.
10,000 juzi umekula wewe Saranya.
Wewe umetoa 10,000 gani?
Salanya.
Ngoja kwanza ametoa shilingi 40 hapa, ngoja nianze naye. Subiri kwanza niweke kwenye bando.
Anza na mimi kwanza bwana.
Ngoja nianze na huyu hapa. Wote ni fresh, michakato itakaa sawa hapa. Ngoja nijiunge na bando hapa, mambo yatakaa sawa.
Lakini Salanya acha upendeleo bwana.
Fresh, mambo yatakaa sawa hapa, hamna noma. Hapa si unajua tuko ofisini hapa, mambo yatakaa sawa hapa fresh.
Pasta basi.
Fresh, mambo yatakaa sawa hapa. Michakato tunaona hapa, maana tunaona mwenyewe hapa, sana ya mahaba, sana ya mapenzi, sana ya connection.
We.
Tunaona mwenyewe hapa.
Wamenasa kama wawili hivi.
Watu kibao. Sasa kila mtu anaangalia nyota, nyota ya mtu inang'aa hapa. Hapa ndio tutazama nyota nani inang'aa.
Angalia.
Naona lakini
Embo.
Tunaona?
Okay.
Tunaona? Fresh huyu. Huyu hapa taliki naye.
Naona Suzi pa imeng'aa,
Suzi sha click tayari. Oya, umetisha.
na
Watu na nyota zenu mjini hapa jamani.
Isha click hapo lakini Na ndio mambo yatakaa sawa tu, msijali wala
mjini mama mchungaji huyu.
Nitaolewa, nitaacha.
nini. Mambo yatakaa fresh.
Shauri yenu.
Mambo yatakaa fresh kabisa.
Karibu sana Susan.
Asante sana baba.
Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Karibu sana Susan. Susan, nilikuwa natamani tungeonana nyumbani, Lakini nimekuwa katika madhabahu hii ndani ya siku 3 mfululizo, hivyo nikaona ni vyema pia hata tukikutana mahali hapa ni jambo jema pia. Karibu sana Susan.
Namshukuru Mungu kwa kunipa kibali siku ya leo.
Ndiyo Susan.
Pia nimekuja kukupa majibu juu ya ile ndoto ambayo umeoteshwa juu yangu.
Amina, amina, amina Susan. Maana unajua Mungu wa madhabahu hii sio kipofu wala sio kwamba haoni. Maana hata mimi wakati nipo katika ndoto nimeona kabisa harusi nzuri. Susan, umevaa shela, umependeza. Naona magari makubwa, imekuwa ni harusi ya kifahari kabisa. Na naona kabisa Mungu anatubariki watoto wazuri, watoto ambao wataifanya kazi kama ya baba. Una habari gani Susan?
Ni kweli baba.
Ndiyo Susan.
Maana hata mimi pia niliingia kwenye maombi ndani ya siku 3.
Amina Susan.
Namshukuru Mungu amenipa majibu yaliyo sahihi. Maana wakati nimelala Mungu alinionyesha katika ndoto. Alinionyesha wewe ukiwa umevaa suti moja nzuri sana.
Oh, glory to God. Naomba tusipoteze muda juu ya swala hili. Ni wakati sasa wa kupeleka posa nyumbani na kuandaa mahali ili tulifanye hili jambo kwa wakati.
Sawa baba, hamna tatizo.
Nashukuru sana Susan juu ya hili, maana niliamini kabisa juu ya hizi siku 3 ambazo nimefunga mahala hapa madhabahuni mwa Bwana, hili jambo linakwenda kutimilika.
Ni kweli baba.
Hakika tumshukuru Mungu aliye hai, maana anakwenda kulifanya hili jambo.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana Susan.
Sawa baba, mimi naomba.
Aha, okay, sawa Susan. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Asante sana Susan.